Wengi wanadhani kwamba elimu inaisha pale wanapomaliza chuo. Hawahitaji tena kusoma magazeti wala kufanya kitu chochote. Lakini kweli kwamba elimu inaanza pale unapomaliza chuo. Chuoni ni kama tu unaonyeshwa njia. Bwana, kuna vitu fulani, kuna teknolojia, kuna sayansi fulani, kuna hesabu fulani. Yaani unajifunza introduction. Hata kama utajifunza chuoni ukaenda ukajifunza sijui applied, ukajifunza nini, lakini bado hiyo ni introduction. Hata kama utafanya mapractical yako yote, bado hiyo ni introduction. Uhalisia bado. Sasa unapotoka chuo ndipo unatakiwa kuanza huo uhalisia. Ndipo unatakiwa kuanza kufanyia kazi hivyo vitu. Ndipo unatakiwa kuweka katika vitendo. Ndipo unatakiwa kujifunza zaidi. Kama ulijifunza kuhusiana na ABC za hii kalamu, sasa unahitaji kuingia ndani zaidi. Ile A uliyojifunza uingie ndani zaidi kuhusiana na hiyo A. Hiyo B uliyojifunza uingie ndani zaidi kuhusiana na hiyo B, na kadhalika na kadhalika. Sasa ni wanachuo wangapi tulionao leo hii ambao baada ya kumaliza chuo wanaamua kwamba nitajifunza zaidi? Ni wachache, au kati ya 1000 mmoja labda. Ndiyo maana leo hii tunaambiwa kwamba baada ya watu kuwa wamespend miaka 4 5 chuoni 3, wanatakiwa kwenda VETA kwa sababu hawana ujuzi, kwa sababu hawawezi kutumia yale maarifa, zile taarifa, zile mbinu, ule ujuzi waliojifunza chuoni katika maisha ya kila siku. Hawafai. Sasa wewe ni mmoja wao kati ya hao, hufai wakati umejifunza miaka yote hiyo. Sasa habari njema ni kwamba elimu inaanza baada ya kuwa umemaliza chuo. Yes, chuoni umepewa njia, umeelezwa, umeonyeshwa wapi uanzie, wapi uelekee, lakini hiyo bado. Katika maisha yako ya sasa ya kawaida ndipo unahitaji kuitumia hiyo. Sijui unanipata hapo? Kwa hiyo kama bado ulikuwa unakwama, kama bado ulikuwa unaona kwamba yes, nimemaliza chuo, nimemaliza kila kitu, kuanzia leo chukua kitabu, enroll kwenye programs mbalimbali mtandaoni, jifunze. Jifunze, kuna kozi nyingi sana. Apps kama Skillshare kuwa nayo kwenye simu yako, app kama Udemy kuwa nayo kwenye simu yako, Coursera kuwa nayo na nyingine zinazohusiana na hizo. Download course na programs mbalimbali, fuatilia zile course. Unaweza kujifunza chochote kile. Kuna course kuhusiana na masuala ya kompyuta, kuna course kuhusiana na masuala ya coding, kuna course kuhusiana na masuala ya marketing mtandaoni, kuna course kuhusiana na mapishi, kuna course za kuzungumza mbele ya halaiki, kuna course za uandishi, kuna course za YouTube, kuendesha YouTube channel, kuna course za Facebook, kuna course za chochote kile unachoweza kufikiria. Ni kitu gani ambacho wewe ulikuwa unapenda kujifunza? Hebu nenda huko, chukua hizo courses, chukua hizo programs, jifunze, kaa chini. Utajifunza vitu vingi sana. Na ngoja nikwambie kitu, kila mara utakapokuwa ukijifunza utagundua kwamba kuna jambo moja ambalo pengine watu ulikuwa hujawahi kulijua, au ulikuwa unalijua lakini ulikuwa ulijua kwa undani, au ulikuwa unalijua lakini kuna jambo la ziada ulikuwa bado hujalijua, na utakuwa utalijua hapo. Kwa hiyo penda kujifunza, penda kujifunza bila ya kukoma. Elimu haimaanishi kwamba unavyomaliza ndiyo mwisho, bali ndiyo mwanzo wa safari ndefu iliyo mbele yako. Ndiyo maana wahenga wetu wakasema kwamba elimu ni bahari, ikimaanisha kwamba kujifunza, kadri unavyojifunza ndivyo unavyogundua kwamba unahitaji kujifunza zaidi, na kadri unavyozidi kujifunza zaidi ndivyo unavyogundua kwamba unahitaji kujifunza zaidi na zaidi na Na zaidi na zaidi.